وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Kuna nyakati sauti iliyokuwa ikiwagusa maelfu hunyamaza na ukimya wake hakuna anayeulizia. Kuna nyakati mtu aliyebeba heshima ya kuipeperusha Tanzania kupitia kisomo cha Qur'an tukufu katika nchi mbalimbali hufika mahali ambapo hata habari zake hazisikiki tena.
وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا.
Ibrahim Ramadhani Mitigo aliitumikia Qur'ani kwa moyo wake wote. Alisafiri, akasoma, akaiwakilisha nchi yake na kuwagusa wengi kwa sauti yake. Lakini leo baada ya kuugua ni kana kwamba amesahaulika. Ndoto zake zilikatishwa ghafla na ugonjwa wa stroke. Miaka 2 imepita akiwa ndani kitandani akiugua, akipambana na maisha, huku wengi waliowahi kumsikiliza wakijua tu kimya chake si hali yake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ni mimi Ahmed Kandauma. Ukiangalia pembeni pale tuko na Profesa Masudi Adam Ahmed Abdallah, lakini pia niko na Muhammad Muhi, na hapa tuko na ndugu yetu Ibrahim. Huyu ni qariul Qurani. Watu wa Dar es Salaam tunamfahamu kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia kwenye mitandao tunamjua kwa kiasi kikubwa sana.
Kama Ibrahim.
Ndugu yetu amepata maradhi, amepata stroke, yuko hapa Singida. Hapa sisi tupo Singida. Profesa, hebu sema neno chochote.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama mlivyoelezwa na Sheikh Kandauma, mimi nimekuja Singida kuja kumuona Ibrahim na Muhammad Muhya. Hii safari khas pamoja na Juma Kandauma. Mzee njoo. Tumekuja kumuona Ibrahim. Huyu ni mwana Qur'ani mwenzetu na huyu ni babake mzazi. Na hata hivyo tumekuja tumeiona hali ya Ibrahim. Ibrahim hana msaada wowote. Nilikuwa napenda kuongea na viongozi wetu akiwemo Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, nikipenda kuongea na Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA, nikipenda kuongea na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, nikipenda kuongea na Waziri Mkuu, nikipenda kuongea na jumuiya zote za Qur'ani za dini. Ibrahim ametupwa, hana mtu wa kumwangalia. Huu ndio ukweli. Ibrahim yuko ndani na hana uwezo wote, na ni mtu alikuwa na uwezo wake na ni msomaji aliyetuwakilisha mpaka nchi za nje, Morocco, Algeria. Huyu Ibrahim na anashinda, anarudi anashinda. Imekuwa mfano wake kama marehemu Abdallah Daud, kaumwa mpaka kafa, alikosa misaada. Huo ndio ukweli, sema ukweli. Mimi nikampambania Abdallah Daudi sana na Baba Hassan, na tumeiona hali ya babake Ibrahim. Babake ni maskini huyu mzee huyu hapa, naongea mpaka nalia kabisa,
Basi basi basi.
eh? Watu wengine wanapewa pesa na watu tunafahamu, wamletee Ibrahim, hazifiki hapa hizi pesa. Tumesikia Bakhresa anatoa pesa kumletea, au anaopewa Bakhresa, kama upo unatusikia, hazifiki pesa hizo kwa Ibrahim. Ibrahim hana kitu, ametupwa. Tunaombeni watu wa...
Mtu aende India.
Mimi nitasema kwa sababu mimi mtu wa Qur'ani na sitalificha hili, nitazungumza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi baba yake na Ibrahim Sheikh Ramadhani Shabani Mtigo Mimi niliuguliwa na mwanangu Ibrahimu Ramadhani Mitigo yapata miaka 2 sasa. Alhamdulillah, wapo wanaojitahidi kutoa michango yao, Mungu atawalipa. Lakini bado sasa hivi tunaendelea katika hali ya matibabu, lakini kidogo kiuchumi inanuia vigumu, kwa sababu mimi ni mkulima, ni mwalimu anayefundisha masomo ya dini. Sasa nimekwama kidogo, na nachoomba Mheshimiwa Mufti inshallah, kama Mwenyezi Mungu atamwezesha atamjalia, kwa sababu yeye Mufti ndio mlezi wa maqariu, ndio mlezi katika masala yote ya dini hii ya Kiislamu. Sasa nimuombe Mufti kama Mungu atamjalia aweze kushiriki nami angalau kwa matibabu au kwa msaada mbalimbali. Lakini sivyo tu, na hata rais wetu mama yetu Samia, mama mwenye huruma na upenzi na mapenzi, mama mwenye kulea watu wake, mama ambayo mwenye huruma na watu wake. Vile vile namuomba kama atajaliwa basi kama ataweza kutia nguvu ya kushirikiana katika matibabu ya kijana wangu huyu ambaye ndio mwakilishi wa Tanzania mashindano ya kidunia. Amebeba Qur'ani kichwani, msahafu wote kwa kichwani, basi na ndio anatuwakilisha Tanzania. Tunaomba Mwenyezi Mungu basi mama yetu Samia, mama mwenye huruma, kama atajaliwa tushirikiane naye ili kama ataamua kulibeba nayo itakuwa jambo la heri. Lakini sivyo tu, kuna waziri wetu, lakini na Watanzania kwa ujumla na nchi za nje, kwa sababu yeye kijana wetu huyu alikuwa anawakilisha South Africa, ameenda Algeria, ameenda Urusi, ameenda Maka, amekwenda Uturuki, amekwenda, ameenda sehemu mbalimbali. Kwa hiyo wote atakayejaliwa wakasikia kauli hii, basi atakayeamua kushiriki katika kuchangia hili la kufanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kumsaidia huyu mja wa Mungu, basi nitashukuru kwa Tanzania wote na kwa nchi za nje. Kwa hiyo kila atakayekuwa Mungu amemjalia akampa yani roho ya imani ya huruma, basi Mungu atamlipa. Mimi sina la kumlipa, ila wote nawaombea kwa Mwenyezi Mungu, ila nikianza kwa mufti wetu Sheikh Zubeir, mlezi wa Qur'an, mlezi wa dini, na mama yetu mlezi wa nchi na kila kitu chake. Naomba inshallah wajalie watu hawa, na mimi nawaombea kwa Mungu awatangulie, Mungu awatangulie aweze kushirikiana nami. Sina zaidi ya hapo, lakini mimi wote nawatakia kila la kheri, lakini wote walioshiriki kutoa sadaka zao, wote walioshiriki Mungu atawalipa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Je, Watanzania wakitaka kukuchangia wanakuchangia kwa namba gani?
0755 950 746. Jina tatoka Ramadhani Shabani Mitigo.
قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين. ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون. قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم.
Babdeo Miladu Online TV.